Allah tabaraka wa taala anamsifia kiumbe bora aliyekanyaga juu ya ardhi hii, kiumbe bora aliyepita katika ardhi hii, hakukuwa na mfano wake wala hakutopita mfano wake. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam alipomsifia katika mambo ya adhimu aliyomsifia nayo ni tabia, wa innaka la ala khuluqin adhim. Allah anasema katika Qur'ani, na ewe Muhammad, wa innaka, na hakika yako wewe Muhammad, la ala khuluqin adhim, una tabia zilizokuwa adhim, ni mwenye tabia zilizokuwa nzuri za ajabu. Huu ni Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala akawaambia waja wake kuhusiana huyu kiumbe ambaye kwamba au huyu nabii na mtume aliyepewa tabia za hali ya juu. Allah subhanahu wa ta'ala akawaambia waja wake, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, hakika yenu nyinyi muna nyinyi kwa mtume sallallahu alayhi wasallam kiigizo kilichokuwa bora. Huyu ndiye muwe ni wenye kumwiga katika tabia, huyu ndiye muwe ni wenye kumwiga katika uzuri wa mambo na tabia. Maal asaf, leo sisi tunawaiga wasiokuwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, wasiokuwa masahaba, wasiokuwa wema ndiyo tunawaiga. Leo mwanamke amewekwa kuwa ndiye ukipiga simu ili uzungumzishwe kwa uwepesi na uzuri, unawekewa mwanamke. Hata kama hatokuzungumzisha, lakini sauti tu iwe ni ya kike. Ukipiga utaambiwa mteja hapatikani. Hakuna siku, sio nchi yoyote utakosikia ni mwanamume anasema maneno haya, labda nchi za Kiislamu, lakini nchi zingine zote zilizobakia ni mwanamke. Vile vile ukienda maofisini ni wanawake. Allah subhanahu wa ta'ala anamkataza mwanamke kutoa hata adhana. Adhana ameambiwa asitoe, hifadhan alaiha, ili kumhifadhi. Hii tabia hii tulioletewa katika dini yetu tukaiwacha, tukashika mienendo ya kizungu au tunavyoita wenye maendeleo. Leo mwanamke amewekwa kwenye marathon, ndiyo kukimbia. Katika wanawake nao wamewekwa katika kukimbia na michezo na hizi michezo ya kupumbaza watu. Sheria ya Kiislamu mwanamke ameambiwa hata kwenye Safa al-Marwa asikimbie au asijog. Kwa nini? Ili apate kuhifadhika. Mwanamume ataongeza spidi kidogo, lakini mwanamke amezuiliwa ili asije kukimbia, maumbile yake nayo yakaonekana. Lakini huku kwetu tumemvua na nguo, tukamwambia na wewe kimbia kama wanavyokimbia wanaume. Sasa hizi tabia tunazosogea nazo leo, mapenzi hayawi mapenzi mpaka uige yale unayoona kwenye TV. Haya ndiyo yatakuwa mapenzi. Leo kitendo cha mume kukaa na mkewe kumhifadhisha, kukaa na mkewe kumsomesha Qur'ani, kukaa na mkewe kumuhusia, haya siyo mapenzi kwetu sisi. Mapenzi yetu sisi na wake zetu ni tuchukue picha na video tujirekodi tuweke kwenye mitandao. Hizi ndiyo tabia tumezivaa na sio tabia za Waislamu. Wa innaka la ala khuluqin adhim, na ewe Muhammad, huyu ndiye ambaye kwamba sisi tunapaswa iwe tunavyosema kuwa fulani ndio role model wetu, tunatakana kama Waislamu tujivunie na Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Alikuwa anatembea vipi? Akiwa na wakubwa zake anafanya nini? Akiwa na wadogo zake anafanya nini? Alikuwa anakaa vipi? Anakula vipi? Akikasirika anafanya nini? Akiwa mpole na furaha anakuwaje? Hivi ndivyo kumjua na kumwiga Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Lakini kinyume na sisi tunavyofanya, Allah akamsifia Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam juu ya tabia njema, kisha akatuambia waja wake, basi mjalieni kuwa huyu ndiyo kiigizo chenu.